Hello, this is Elite-forex. So karibu katika session ya leo. So leo nitaenda kuongelea jambo dogo ambalo nimeona watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Nadhani watu wengi mmeshasikia habari za robot, mmeshasikia habari za copy trade na habari nyinginezo. So nataka kuongelea vitu viwili tu. Nataka kuongelea copy trade, nataka kuongelea robot. So naomba nianze na robot. Mtu anaposema kwamba ana provide robot, robot ni nini? Robot ni system au ni software. Sawa, ni software kama software nyingine. Sasa hii software inakuwa programmed au inakuwa inawekewa mfumo ambao unaweza kufanya trading kama wewe ambavyo ungeweza kufanya trading, ila wenyewe unakuwa unawekewa strategy kama unavyojifunza strategy. So inakuwa inapewa direction kwamba wapi pa kununua, wapi pa kuuza, muda gani wa kuuza, muda gani wa kununua. Na apart from that, linakuwa lina advantage zaidi kuliko ambavyo mtu ambavyo anavyoweza kutrade. Sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu au zile tabia za kibinadamu lenyewe linakuwa halina. Kitu kama greed linakuwa halina greed, na vile vitu kama binadamu kujisahau, au saa nyingine umesahau kuweka stop loss, au saa nyingine mambo yamekuwa mengi, umeshinda labda kufunga order, vitu kama hivyo vinakuwa havipo. Sasa jinsi gani ambavyo inaweza kufanya kazi? Kuna aina mbili za robots. Kuna watu ambao wanauza robot watu kama watu, au brokers wanatafutaga robots kwa ajili ya kuwa motivate watu kudeposit kwa huyo broker. Sasa VFM ni broker, lakini naye ametafuta robots ambao kwa wale watu ambao ni wateja wa VFM wanaweza kuwa wanapata huduma ya robots kama unakuwa una account kwa broker VFM. So inakuwaje? Unafungua account kwa VFM, una deposit hela yako, then ukisha deposit, VFM broker utasema kwamba unahitaji huduma ya robots, then atakuconnect na robot. So account yako itakuwa imeunganishwa na robots na itakuwa na trade. So utakuwa unaona kila kitu kama ambavyo unavyoweza kuona ukiwa una trade wewe binafsi. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni yule mtu ambaye ananunua robots. Yaani unanunua robots kwa pesa, then unakuwa unaliunganisha na unakuwa unaliweka kwenye account yako. So kitakachopatikana wewe mwenyewe utakuwa unajua. So mimi ambaye nilikuwa namzungumzia kwa sababu nimetengeneza hii baada ya kuona naulizwa sana juu ya robot, robot ni nini na vitu kama hivyo. Sasa huyu wa VFM yeye ni simple. Unafungua account kwa broker VFM, unafanya deposit, then broker anakuwa anaiconnect account yako na robot. Sawa? Then linakuwa lina trade na anakuhakikishia kwamba kupata kuanzia asilimia 30. Na ikishuka sana, yani kama trade zimeenda vibaya, kwa sababu this is trading, kwa wale mnaoelewa trading mnaelewa inavyokuwa. Kama trading zikienda vibaya sana, yani minimum utapata asilimia 15 ya ule mtaji wako, kitu ambacho sio hela ndogo. That's why nimesema. Sasa hiyo ni huduma ya kwanza ya robots. Na huduma ya pili ni copy trade. Copy trade ni huduma ambayo unakuwa unaikopi au unakuwa unaigilizia account ya mtu ambaye anajua forex. Sawa? Na huduma hizi mara nyingi zinakuwa zinatolewa kwa wale watu either hana muda wa kufanya forex, au anaweza akawa na muda na trade account yake, lakini ana account yake ya malengo ambayo anatamani iwe inakuwa labda kwa asilimia 20, asilimia 15 au asilimia 30 kwa kila mwezi. Kwa anakuwa anaweka hela zake huku instead ya kwenda kuziweka benki, anakuwa anamwekea broker, anaiunganisha na robot, then anakuwa na trade per every month, anakuwa anapata something ambacho kinakuwa kinamsaidia kuboost katika mambo yake mawili matatu. So aina nyingine ya service ndio hiyo copy trade. Sasa copy trade inakuwa ni hivi. Copy trade inakuwa unatafuta mtu ambaye anafanyaje? Ambaye unajua kabisa yuko vizuri kwenye trades, na kama akiwa vizuri kwenye trades ina maana kwamba unakuwa unamcopy. Kwa akifungua kule order kwake na yeye kwako inafunguka, na akifunga huko kwako inakuwa inafungwa. Ni huduma nzuri, sema changamoto yake ni kwamba yule ambaye unamcopy ikitokea ametengeneza hasara na wewe unakuwa unatengeneza hasara, ikitokea ametengeneza faida na unakuwa unatengeneza faida. Sasa wewe mwenyewe utaangalia katika kutafuta mentor au mtu ambaye unataka kumcopy ili kwamba kile anachokuwa anafanya naye kiwe kinafanyika hicho hicho kwenye akaunti yako. Hizi huduma zote zinakuwa ni special kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao hawana muda au hawajui katika kufanya trading.
Aina ya tatu ya trader ni yule trader ambaye ana trade yeye mwenyewe, ana analyze soko mwenyewe, anaingiza oda zake na vitu kama hivyo. So this is very special kwa ajili ya VFM. VFM ni broker ambaye anatoa hizi services zote, na ndio maana nimeamua kuelezea hili swala kwa sababu nimeona watu wengi wamekuwa na uhitaji, yani most of the people wanaokuja kuwaona hawana uelewa sana na forex, sawa, na wanatamani kufanya forex. Hii ni mojawapo ya njia ya kufanya forex. You just relax, unafungua account kwa broker, unaweka amount, robot inakuwa lina trade, unapata something on kama ni other sources ya income katika income yako. Then at the end of the day unaweza ukawa una withdraw zile profit zako, zile nyingine zinakuwa zinabaki. Okay, watu wengi wananiuliza kwamba return ni ndogo. Return ni ndogo kwa sababu the risk ambao anaingia broker ni kubwa. Unapokuwa unataka upate hela nyingi, sawa, mtu anaweza kusema asilimia kwanza, yani minimum kabisa kosa asilimia 15. Tumeweka hivyo kwa sababu ya usalama wa pesa. Unapokuwa unaweka greed, yani kwamba unataka kupata hela nyingi, labda mimi nataka nipate asilimia 40 au asilimia 20 kila wiki, ina maana kwamba nitakuwa na riski kiasi kikubwa. Sasa hatari ya kuungua ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaweka kiwango kidogo ili kwamba kuweka usalama na consistency ya kukua kwa kipato chako au ile amount ambayo umekuwa ukideposit. So huduma hii tunatoa, kama unahitaji utawasiliana na mimi 0654548986 au ukanicheck kwenye akaunti zetu za Instagram, YouTube, Telegram na Twitter, then ukaniambia unahitaji huduma. Na yani hata kama uko busy, yani huna muda wa kufungua account, tunaweza tukakufungulia account, tukakufanyia deposit na tukakuunganisha na broker, then ukawa unaona account yako inakuwa, yani unaona kabisa kinachoendelea kila siku kwamba leo account yangu imekuwa hivi, account yangu labda imepungua hivi. Na anytime unapokuwa unataka kufanya withdraw ya hela yako, unaweza ukamwambia broker, broker anai withdraw pesa yako na kuwa unaipata. So it's very simple na it's very trusted, that's why I share. So kama unahitaji link ya kufungua account kwa huyu broker, unaweza ukanitext WhatsApp, lakini pia kwenye upande wa comments pale chini kwenye YouTube itakuwepo link, na WhatsApp ukinitext tu ukisema naomba link, nitakutumia link, alafu then utajua mwenyewe namna ya kufanya. Tuwasiliane kama unahitaji huduma hizi. Thank you.